Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Winstone Odhiambo, mimi ndio mkurugenzi mkuu wa Yara Tanzania, Rwanda na Burundi. Leo hapa tumejumuika na wasambazaji wetu wa mbolea ili kupanga mikakati ya msimu na pia kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana kwa wakati, kwa bei nafuu na pia inapatikana kwa wakulima kwa sababu msimu ndio inaanza mwezi wa 8. Kwa hiyo tumekutana na wadau ili tupange mikakati ya msimu na pia kuhakikisha kwamba tunaambatana. We are setting joint plans for the season to ensure that we can meet our objective for the season and of course meet our targets for the season. And of course also kuaddress challenges za msimu uliopita, kuhakikisha kwamba changamoto tuliyopata msimu uliopita, tunaongelea changamoto kwenye usambazaji wa mbolea kwa msimu na pia kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ili msimu huu uwe bila changamoto mingi.
Kipi kimekuwa tatizo katika kureview hizo changamoto?
Tatizo hatuwezi sema ni tatizo sana kwa sababu msimu uliopita tumekuwa na ruzuku which imesaidia sana kwa kuhakikisha kuwa mbolea inapatikana kwa bei nafuu. Kama tunajua kwamba msimu uliopita bei ya mbolea ilikuwa iko juu sana, na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Suluhu Hassan walitoa ruzuku kwa wakulima, na kama Yara tulijihusisha kwenye usambazaji wa mbolea za ruzuku, na hii ilihakikisha kwamba mbolea imepatikana kwa bei nafuu, na wakulima kwa msimu uliopita wamenunua mbolea mingi zaidi kuliko msimu wa mwaka 2021/22. Kwa hiyo serikali imesaidia sana kwenye mfumo kwa sababu ilikuwa kidijitali, ilikuwa changamoto kidogo za kidijitali lakini zimetatuliwa, na tunategemea kwamba hii msimu mbolea itapatikana na challenges na changamoto zilizopo zitatatulika na serikali. Asante sana.
Kulikuwa na changamoto ya sana ya urasimu kwa wakulima, walikuwa wakiripotiwa na kulalamikia hali ya bureaucracy. Hii kwenye kampuni ambazo mnafanya nazo kazi mnaishughulikiaje?
Bureaucracy, urasimu I can say ilikuwa kwa sababu msimu ulipoanza kulikuwa na issue za maybe I can say system, lakini as the season iliendelea, msimu ulipoendelea, serikali iliweza kutatua the challenges za kidijitali, na we can say that by the time mwezi wa 12 ilipofika, challenges za kidijitali zilitatulika, na tunategemea kwamba hizi challenges this year we are not going to face the same challenges this year. Yeah.
Msimu huu unaokuja unakusudia kutoa mbolea kiasi gani?
Msimu unajua inategemea na
Kwa majina naitwa Hawa Muhina, natokea Kilimanjaro, kampuni ya NASA Kilimo Enterprises, kata ya Kahe. Mpango huu wa CCP umenisaidia sana mimi kama wakala kukuza biashara yangu, na pia umewasaidia wakulima ambao wanatumia mbolea zetu za Yara, na wao pia wamepata mavuno mengi kwa kutumia mbolea hizi za Yara. Hasa hasa mbolea ya Microbe Top imekuwa ni mbolea ambayo imefanya vizuri sana kwenye mazao ya mpunga pamoja na mahindi. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wengine ambao hawajawahi kutumia mbolea zetu za Yara, hususan Microbe Top, waendelee kuzitumia kwa wingi zaidi ili waweze kupata mavuno mengi zaidi. Na pia tunawashauri wafanyabiashara ambao hawapo kwenye huu mpango wa CCP waingie kwenye huu mpango, kwa sababu ni mpango ambao unafanya vizuri, unamkuza mfanyabiashara na pia unamkuza mkulima na pia unaikuza kampuni, kwa sababu mfanyabiashara ukikua na kampuni na yeye pia inakuwa. Kwa hiyo ni mpango mzuri sana, tunawakaribisha wote waje tufanye kazi na Yara, kwa sababu ni kampuni nzuri na inamsikiliza mteja, inamsikiliza hadi mkulima na inamtembelea mkulima Na kumwelimisha ili aweze kupata mavuno mengi zaidi.
Majina naitwa Deogratias Mtewele toka kampuni ya Mtewele General Traders, ambao sisi ni wasambazaji wa pembejeo za kilimo, tuko mkoa wa Njombe na Ruvuma. Binafsi kwa upande wa Yara ninayo furaha siku ya leo kwa sababu mmoja kati ya ushirikiano kati ya sisi wasambazaji wa pembejeo pamoja na wao Yara, huu mpango wa ushirikiano unaitwa CPP. Leo tumealikwa hapa, ni mara nyingi tunafanyiwa hivyo, na kimsingi tumekuja kupata mawazo na kutoa mawazo yetu kwa kampuni. Sisi kama Mtewele General Traders tumekuwa na Yara kwa kipindi kirefu kidogo toka mwaka 2005 na tunaelewa jinsi Yara ilivyo na mpango mzima wa kuifanya Tanzania iweze kuondokana na kilimo cha mazoea ili kuweza kufanya kilimo cha kisasa, hasa nikizungumzia pembejeo ambazo wanazitoa specifically mbolea. Ni mbolea zenye virutubisho vilivyo bora, lakini pia vingi ambavyo vinahitajika kwa mmea, lakini pia vyenye tija kwa mmea, na hivyo vina manufaa kuanzia toka kwa sisi wasambazaji mpaka kwa mkulima wa mwisho ambaye anaenda kuzalisha yale mazao na mnunuzi kwa ujumla. Binafsi ni naweza kusema kwamba Yara tungeweza kumtumia, amekuja kama mkombozi kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu ya kila mmoja kwenye mnyororo wa thamani wa mazao alionayo ananufaika kupitia hicho. Hivyo basi mimi binafsi ninawaalika wenzetu wote ambao wanahitaji kufanya biashara na Yara, lakini pia na wakulima kutumia bidhaa za Yara ambazo ziko bora, ambazo zina manufaa kwa ujumla.
Sawa, mimi na swali, manufaa gani ambayo umeyapata kwa kufanya kazi na kampuni ya Yara kwa muda wote kama wakala?
Asante. Kimsingi niseme nimepata manufaa mengi. Kabla nilikuwa na mfumo wa duka tu, kuuza dukani, mteja anakuja mwenyewe anasema kila anachohitaji namuuzia. Lakini kwa sasa Yara wamenifundisha kufanya mafunzo kwa wakulima, kufanya mashamba darasa, na pia tunapewa motisha tukiwekewa malengo fulani. Kwa hiyo hiyo motisha inatupa sisi nguvu ya kuweza kupambana zaidi, na hiyo inasababisha biashara zetu kukua.
Asante, muongee vizuri. So anakuja mkurugenzi.
Pita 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 pita.
Yeah.
Ngoja.
Ngoja aje.
Sema?
Mkurugenzi.
Ah, okay.